Mguu umetoka huko kufuata wewe.
Kuhusiana na nini?
Mama Salama, wewe umezoea. Unawasema watu vibaya. Wengine wanasema ukweli, wengine unawasema watu vibaya. Kwa huu mguu umekuja.
Nasema ubaya ni kuhusu nini? Yaani sijakuelewa, mnifafanulie.
Wewe una kazi unamsema Mama Hadija, oh Mama Hadija, Mama Hadija sijui mchawi, Mama Hadija hafai, mwanzo Mama Hadija mambo yao kashaacha. Mama Hadija kaacha, Hadija kaacha mambo. Nimekufuata wewe nikwambie.
Mmetoka na wapi kwanza na huyu mtu mbona ananichosha stori zake hata sizielewi na ananichanganyia mafaili tu.
Uache. Utanielewa tu. Wenzako sasa hivi mambo yao washaacha. Unazidi umbea. Kila siku mtaani wewe, kila siku mtaani wewe. Mwenzako wote ya mambo washaacha. Mama Hadija kaacha mambo hayo na Hadija ashaacha mambo hayo. Uache dada, utafute hela, mambo yamepitwa na wakati hayo mambo.
Huwezi jua na mimi labda inaniingizia hela. Kwa sababu hata wanaofanya ushelawadu pia wanalipwa.
Basi sasa.
Kwa hiyo mimi cha ajabu kipi? Wewe kikakuuma mtoto mdogo mno ukatoka huko ulikotoka, ukaongozana na waandishi juu, ukaja kabisa ati kunifuata mimi unasema niache umbea. Wewe mtoto unajielewa kweli wewe?
Najielewa, ndio maana nimewabeba hao wambea wenzako nije kukwambia uache umbea. Mama, maana wenzako wote mambo hayo wameacha mambo hayo dada, wameacha.
Cheke nenepe mie.
Wewe mama, acha, punguza.
Wameacha wao kwa kazi zao.
Wenzako wameacha, sasa hivi wanalipwa. Upo dada, wanalipwa.
Ni wao.
Wao ndio wewe sasa uache.
Mimi nalipwa na nani? Nataka nilipwe nini?
Maana kuna wengine wanaongea mambo mazuri, wengine wanaongea mambo mabaya. Watu unawakwaza mtaani dada, acha, wenzako wanalipwa. Mama Hadija unaweza nikiwa mimi na wenzangu ambao nimetoka nimekuja kwa ajili yao dada.
Na wa kwanza ndo mmoja hapo ukiwa wewe sasa ndo umewaruka. Umetiwa ndimu.
Umeona eh?
Ndo amekutuma.
So nimekutuma dada, limeniuma. Wewe kwa sababu sijamaliza.
Umemaliza maana na safari zangu.
Sikiliza. Hapo nimekuja kukufuata kukwambia hivi.
Ehe.
Achana na uombea. Wenzako sasa hivi mambo hayo washaacha.
Nacheka kama mazuri, maana mtoto anajizima data.
Wanatafuta pesa. Na wewe fanya tafuta pesa ujenge nyumba yako dada, ujistiri upo.
Nitaijenga sasa. Kuijenga nyumba yangu nilivyoianza ulinianzishia wewe.
Umeanza wewe, sasa hivi naona nyumba imetulia kwa sababu umezidi umbea. Eh.
Ah, leo nasikia raha kwa sababu sijui alokutuma nani, alokufanya mpaka ukaja kwangu kuniletea mambo meusi kama hayo nani.
Jichekeshe tu dada, jichekeshe. Mambo haya yashapitwa na wakati dada. Kila siku umebeba hadi wapaparazi wako wanakaa kazi kushuti tu mambo ya ajabu yasioeleweka. Oh.
Mtoto nakuona unavokuwa na mpaka unavoishilia. Leo mimi ukanisimamisha mtu mzima ukaniambia maneno kama hayo.
Nimekwambia hivi bado ujirekebishe.
Hebu kwanza nisogee kwenye kimvuli ili nikusikilize vizuri, maana naona kama nakusikia mapepe mapepe.
Watu wazima wenzako. Eh, sogea tuangaliane ili nikuni. Ehe. Mhm.
Unanichanganya.
Mhm.
Haya sasa ukanibebea mpaka na hawa waandishi kuja kuhusiana na nini dada?
Mhm. Nimekubebea hawa ndio wenzao uwasafishe wenzako. Wenzako wewe unasemaje wenzio?
Niwasafishe na nini?
Wewe unasema wenzio vibaya, eh? Mama Hadija mambo hayo kashaacha.
Kwani sijakuelewa.
Mama Hadija mambo hayo kashaacha, anafanya kazi, wenzao anaingiza pesa. Hadija mambo hayo kashaacha.
Na asingenyolewa nywele kuhusiana na uchawi angeacha.
Hata kama ndo kashaacha, wewe ndio upunguze sasa, umpunguze mama watu, anafanya kazi anaingiza hela, na wewe tafuta hela.
Wewe umeone kanyolewa nywele? Ameacha uchawi na mimi nitaacha kumfuatilia.
Ndio uache kuanzia leo na uwasafishe wenzako na hao paparazi wako upo.
Nafanya ya kwangu. Na anawasafisha na yapi?
Umenielewa? Ndio ujitangaze kuwa jamani, mimi nishaacha umbea.
Jamani, umbea siwezi kuacha. Umbea ndo kipaji changu na umbea ndo fani yangu.
Basi.
Na ukiwa na tabia yoyote mtaani isioeleweka, mimi ndo Mama Salama kutrendisha kazi yangu. Yaani Mama Hadija pia nimemwacha sasa hivi kwa sababu kashanyolewa nywele na mganga pale alipo sasa hivi hauwezi uchawi, hauwezi nini, ndio maana kaamua bora ajirudishe kwenye sanaa, maana kajiona kumbe sanaa anaiweza. Lakini sio mimi Mama Salama kwa sababu sina shobo na sanaa. Kazi yangu kutrendisha habari za watu na kuwaelezea watu yanayojiri na kuwasaidia pia wasiojiweza. Kwa hiyo siwezi kuacha kwa kwamba na mtoto mdogo kama huyu. Na kama ni Mama Hadija akakutuma, mwambie hujanikuta.
Basi sasa sikiliza dada, sikiliza. Hata kama Mama Hadija hajanituma Mama Hadija. Kwanza wewe jioni aibu.
Naona aibu inahusiana na nini dada?
Eh? Tafuta kazi. Sasa unalipwa shilingi ngapi kimfano? Unalipwa shilingi ngapi? Mwenzako anafanya kazi analipwa hela. Mama Hadija kanyolewa nywele. Wewe inakuhusu nini? Si ulimuona?
Si ndio unataka nitrendishe?
Ndio nini?
Nimefanya siri lakini unaona unataka tu nitrendishe.
Umefanya kitu gani? Kwa hiyo ushafanya unapata faida gani? Tafuta hela dada, tafuta hela. Kwanza jiangalie na utu uzima unasogea.
Shida yangu mimi kwanza. Kaa kwa kutulia basi nikueleweshe.
Na utu uzima unasogea. Ah, siwezi kusogea mimi nimekufuata. Na bahati nimekuja kwako sijakukuta, upo?
Ah, kwa yaani umekuja mpaka kwangu.
Nimekuja kwako sijakukuta. Ndio maana tumekutana hapa na hao wenzio uambie kwa wenzako mambo hayo yamefanya nini? Yameisha, wamepitwa na wakati. Mwenzako nyonya unamtangaza ili weje?
Huyo Mama Hadija sasa.
Ehe, unamtangaza ili weje?
Mimi sijaona umetaka nimtangaze. Mimi nimeachana naye nafanya maisha yangu.
Wewe hapo, maana kutwa nakuona Mama Hadija, Mama Hadija. Na hapo uvolopoka ukasema Mama Hadija kwa nyonyo. Wewe inakuhusu nini?
Ndio nakuelewesha kama ulikuwa hujui.
Mwenzako sasa kashaachana na hayo mambo, anatafuta hela. Mjini hela dada. Upo.
Hata mimi nazitafuta kimpango wangu.
Sasa sio kwa mpango huo unasibia hizo vibaya.
Mimi simsalibii mtu vibaya.
Eh, maana umbea ukulipi chochote dada yangu. Upo.
Natrendisha habari yoyote.
Umbea ukulipi, umbea ukulipi.
Yaani hata wewe habari zako nikizipata zisizoeleweka, jua kwenye media zimefika.
Mhm. Utanisema nini mimi? Hebu niangalie mimi. Yaani umempatia huyo huyo mzee mwenzio sio mimi. Dada kwa kutulia. Uambie uambie hao wenzio wamsafishe dada, dada wa watu.
Nakwambiaje hata wewe habari zako nikiwa nazo.
Mama Salama, mambo vipi?
Upo. Upo.
Poa.
Kwema?
Kwema.
Uko freshi?
Ah, kama kawaida.
Naona umeishiwa nguvu bana.
Yaani nimeishiwa pozi kwa sababu gani?
Eh.
Naona mambo anayonieleza mapya.
Lazima ishiwe kwa sababu umbea.
Huyu mbea lazima aishiwe pozi.
Mambo ananieleza mapya. Yaani kuhusiana na mama Hadija, mimi tangia niliposikia mambo yale pia nilifanya kusikia kwamba kanyolewa nywele ule dada ili aache uchawi na akakubaliana na hilo.
Wewe kwani watu hawajamuona, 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 hawajamuona tu kama
Kwa hiyo sasa mimi ndo huyu mtoto anavyoniambia ananichosha. Kwani
Anakuchosha.
kanyolewa nywele.
nimetokana naye wapi?
Wewe kutwa na wenzio, kanyolewa nywele, kanyolewa nywele.
Lakini huyu si unamfahamu?
Namuona kama mtoto tu wa mtaani.
Ananijua. Ulijua wewe?
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo sasa mimi kuniambia namjua kiundani, ndio maana nikashangaa kusema anakuja kwangu, afu anakuja kwangu na moto wa 4G. Na hapo ndo aliponichosha.
Sasa mbona sisi unatuuliza sisi tumemtoa wapi? Na wakati anakufahamu.
Si nami niwaulize sababu nyinyi mmetokana naye wapi?
Nimewazoa huko nilipowazoa unapowatoaga ili mradi wakae wamseme mama watu vizuri.
Na wewe umeuliza umepajua.
Ehe.
Ndio.
Mimi tena umenisahau?
Nimepata jamani mtrendishaji mwenzangu.
Nimemleta hapa au msafishe dada wa watu.
Kwa Mama Salama unasemaje? Unamfahamu lakini?
Namfahamu, namjua, si mtoto wa mtaani hapa hapa.
Kwa hiyo unamfahamu kabisa. Lakini habari zako alikuwa anazifahamu.
Naona alikuwa anazifahamu, sasa alikuwa anazimezea maji, sasa hivi kaamua kuzibwatuka.
Habari zako ni nzuri ni mbaya?
Mimi habari zangu sioni kama ni mbaya kwa sababu sio mbaya kwa sababu nasaidia watu. Si unaelewa? Kwa sababu hata kumweka Mama Hadija wazi, ina maana nisingemweka wazi pia hadi leo hii asingepata akili ya kunyoa nywele ili aachane na uchawi. Si unaelewa? Hilo moja la kumsaidia tayari ni msaada tosha.
Mwenzako kashaacha, mwenzako kashaacha hayo mambo.
Sijakataa.
Kashaacha. Inabidi na wewe uache, waambie hao watu zako
Sasa sio mchawi.
Ni mambo gani labda mama Salama anatakiwa aache?
habari kama hizo wasizisambaze. Upo.
Anayoyajua yeye mambo yangu labda hebu
Huyu dada huyu ni
Dada tusaidie kidogo.
anieleweshe.
mbea. Yawe ya ukweli, yawe ya uongo anayasambaza. Mama Hadija sasa kanyolewa nywele. Yeye nini kila mtu mtaa mzima anajua kama Mama Hadija kanyolewa nywele. Kitu gani anatangaza? Anatangaza kitu gani?
Ndio kazi yangu.
Kwani watu hawajamuona? Kila siku anawabeba nyie. Kila siku aenda mtaa huu anasema, aenda mtaa huu anasema.
Hapa yenyewe umenichelewesha.
Wewe inakuuma nini? Unamfedhehesha mama.
Nilikuwa nafuata habari zangu huko mtaani kwenu sasa.
Dada, nimekuchelewesha kwa sababu mama watu wanaona aibu.
Ndio maana tumepishana njia.
Hadi kutoka nje anajisikia vibaya. Kutwa wewe, kitwa wewe, kutwa wewe nani dada?
We na aibu na mambo yake babu. We kutoka kwenye uchawi mpaka kwenye sanaa utaacha kuona aibu.
Wewe nani? Kashaacha hayo mambo.
Lakini Mama Salama labda tusaidie kidogo hapa, kuna watazamaji hawajui ni kweli Mama Hadija ameacha ameingia kwenye sanaa?
Ndio anamwambia kutoka kwenye sanaa mpaka kutoka kwenye uchawi mpaka kwenye sanaa jambo dogo. Lazima uone aibu.
Kwa hiyo saizi tusaidie kidogo, saizi ni mwigizaji au bado ni mchawi anadanganya?
Na atakia hiyo sanaa yake aliyoifanya kasharusha movie ngapi? Mama Hadija jamani kaacha uchawi rasmi. Na nywele kanyolewa na ndo nayapenda.
Hayo ndio mambo anataka kuongeleka. Inabidi mtu umsafishe. Sio kutwa unakaa dada yule alikuwa mchawi.
Kaacha uchawi rasmi. Kaa kwa kutulia basi niwaeleweshe hawa.
Mimi nataka umsafishe mama wa watu.
Ndo namsafisha sasa.
Kama nikitaka kunyamaza, msafishe dada wa watu.
Ndo naanza kumsafisha. Kaa kwa kutulia sasa.
Ehe, nasikiliza.
Mwambie akae kwa password basi.
Anaelewa, ni mwanao, ni mwanao.
Mama Hadija jamani kashaacha uchawi rasmi msichokijua. Na hadi ukitaka kuacha uchawi nadhani mnajua sheria za kuacha uchawi. Mama Hadija kanyolewa nywele, ina maana akirudia uchawi anakufa. Ndio kisa cha sababu ya yeye kunyoa hadi nywele. Akaona ili aendelee kuonekana kwenye media kwa sababu Shobozia anaonekana kumbe alikuwa anapenda uchawi wake kutrendishwa. Huyu anasema hapendi lakini mwenzake alikuwa anapenda. Umeshanielewa vizuri? Akaona aka ya nini? Akaingia si kwenye chaneli gani huko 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 YouTube. Wakitaka watamuona. Umenielewa vizuri? Anaonyesha sasa hivi Mama Hadija jamani ni muigizaji.
Kwa analipwa na pesa.
Analipwa ninavyosikia, sijawahi kuona anavyopewa ila nasikia analipwa.
Wewe si mbea, unajuaje sasa?
Lakini na wewe sinasikia ni mwigizaji hauja
Wa nini? Mimi mama wa watu.
Wewe una kipaji.
Unatia huruma baada ya kuwaona wambea wenzio, unatia huruma na mimi mama wa watu.
Sina kipaji hicho. Kipaji hicho sijajaliwa na Mwenyezi Mungu. Kuigiza sijawahi tangia nizaliwe.
Bana mtazamaji, Mama Salama amewekwa mtukati, anaelezwa ukweli lakini hatujui. Anyway, tutaendelea kuwafuatilia na kukujuza bana nini kinachoendelea kati yao.